Mawala. Gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema Magufuli asema sina mchezo, asema hayuko tayari kuona wananchi wakiumizwa. Bernard Membe azungumzia kifo cha Daudi Ballali. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa 4. Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli amesema hatafanya mchezo na matajiri ambao wamekuwa wakinufaika kwa njia haramu na rasilimali za nchi, huku Watanzania wengi wakiendelea kuumia kutokana na maisha magumu. Kutokana na hali hiyo, amesema amejipanga kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania licha ya baadhi ya watu kumwaga fedha za kuwashawishi wananchi ili wasimchague. Ukurasa wa kwanza pia Mtanzania limeandika hesabu zimekubali, ni kauli ya Lowassa. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa 4. Mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa amesema hesabu zao katika uchaguzi zimekubali na mwezi huu watawashinda wapinzani wao CCM kwa mbali. Lowassa aliyasema hayo kwenye mkutano wa kampeni uliofanyika katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza jana. Ni habari ukurasa wa mbele gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa pili kuna habari inasema NEC asema watu milioni 1 hawatapiga kura. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema watu zaidi ya milioni 1 walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa mfumo wa kielektroniki hawatapiga kura kutokana na kukiuka taratibu za uandikishwaji. Ukurasa wa pili pia kuna habari inasema Mchina wa meno ya tembo anyimwa dhamana. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Dar es Salaam imekataa kumpa dhamana mwanamke wa Kichina ambaye ni kiongozi wa biashara ya meno ya tembo kwa sababu haina mamlaka ya kufanya hivyo. Uamuzi huo wa mahakama ulitolewa jana na hakimu mkazi Renato Siruta baada ya kupitia hoja za upande wa utetezi uliokuwa ukiomba mteja wao apewe dhamana na hoja za jamhuri za kupinga maombi hayo. Ukurasa wa tatu kuna habari unasema bilionea Dangote aonyesha jeuri ya fedha. Tajiri namba 1 Afrika anayemiliki utajiri unakadiriwa kufikia dola bilioni 17.7, takriban shilingi trilioni 39, Alhaji Aliko Dangote mwishoni mwa wiki alionyesha jeuri ya fedha alipotua nchini. Katika safari yake akitokea Nigeria, Dangote alitumia ndege 5 za gharama kuwasafirisha watu wa familia yake waliohudhuria sherehe ya uzinduzi wa kiwanda chake cha saruji cha Msijute kilichopo Mtwara, Tanzania. Ukurasa wa 5 kuna habari inasema Waziri Kigoda afariki dunia. Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Abdalla Kigoda amefariki dunia nchini India alikokuwa amelazwa kwa matibabu. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na kitengo cha habari, elimu na mawasiliano cha ofisi ya Bunge, kifo hicho kilitokea jana saa 10 jioni katika hospitali ya Apollo nchini humo. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Mtanzania. Mwananchi ukurasa wa mbele habari kubwa inasema Lowassa asema Mwanza jiandaeni. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa 4. Mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa jana alitoa jijini Mwanza na kuwataka wakazi wa jiji hilo wajiandae kupokea ushindi. Shughuli mbalimbali katika jiji la Mwanza zilisimama wakati wa mapokezi ya Lowassa, na kutokana na umati mkubwa wa watu waliofurika katika uwanja wa Furahisha, polisi walifanya kazi ya ziada kuwapanga watu, lakini hata hivyo walizidiwa nguvu. Ukurasa wa kwanza pia Mwananchi limeandika Mkapa mvaa Sumaye akidai anapotosha. Habari kwa urefu pia imeandikwa ukurasa wa 4. Rais mstaafu Benjamin Mkapa juzi alianza kuruka na chopa katika kampeni za mwisho za kumnadi mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli, na alitumia fursa hiyo kumvaa aliyekuwa waziri wake mkuu kwa miaka 10 Fred Sumaye. Akihutubia mkutano wa kampeni uliofanyika juzi katika viwanja vya shule ya msingi Mangaka na Nyumbu, Mkapa alisema kauli ya Sumaye kuwa serikali ya CCM haijafanya lolote kwa miaka 50 ni ya kusikitisha kwa kuwa ni upotoshaji wa makusudi. Ni ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa pili kuna habari unasema NEC yatangaza idadi mpya ya vituo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza idadi mpya ya wapiga kura ambao ni milioni 22 baada ya uhakiki wa daftari la kudumu sambamba na kupungua kwa vituo kutoka 72,000 vilivyotangazwa awali mpaka 65,000 baada ya kubainika kuwapo kwa zaidi ya majina milioni 1 yaliyoandikwa kimakosa. Ukurasa wa tatu kuna habari unasema wagombea urais hukutana kwenye mdahalo Jumapili.
Wakati joto la uchaguzi mkuu likizidi kupambana, wagombea urais wanatarajiwa kuchuana vikali kunadi sera zao kwa wananchi katika mdahalo utakaofanyika Oktoba 18 jijini Dar es Salaam. Vigogo hao watakuwa na kibarua cha kujibu maswali mbalimbali kutoka kwa wananchi na kueleza namna watakavyotekeleza sera zao iwapo watachaguliwa. Ukurasa wa tatu pia kuna habari unasema jamii ya Hindu wajiandaa na uchaguzi mkuu. Taasisi ya maendeleo ya Watanzania wenye asili ya Asia imetoa tahadhari zitakazofuatwa na watu wa jamii hiyo ili kuhakikisha hakuna madhara yatakayotokea kabla na baada ya uchaguzi mkuu. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Mwananchi. Habari Leo kurasa wa mbele lenyewe limeandika NEC asema wapiga kura halali ni milioni 22.7, wapiga kura feki milioni 1 wafutwa katika daftari, ya baini wamo wazamiaji waliojiandikisha hadi mara 8. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa 8 wa gazeti la Habari Leo. Ukurasa wa pili kuna habari inasema Mkapa ataka mabadiliko UN. Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa ametoa wito wa kufanyika mabadiliko katika mfumo wa uendeshaji wa Umoja wa Mataifa ili kukidhi mahitaji ya sasa ya dunia. Ukurasa wa pili pia kuna habari unasema Dangote kufumua bandari ya Mtwara. Uwezo wa bandari ya Mtwara unatarajiwa kuongezeka maradufu kufuatia kufunguliwa rasmi kwa kiwanda cha saruji cha Dangote ambacho ni kikubwa kuliko vyote Afrika Mashariki. Ukurasa wa tatu kuna habari unasema msajili aonya wanasiasa. Viongozi wa vyama vya siasa wametwishwa mzigo wa kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa amani na utulivu. Kauli hiyo ilitolewa jana na msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi. Mutungi aliwataka viongozi kutumia kampeni kusisitiza amani na kwamba dhamana ya nchi iko mikononi mwao. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inasema kortini kwa kusambaza ujumbe kuidhalilisha TCRA. Sheria ya mtandao imeendelea kung'ata baada ya mkazi wa Mabibo Makuburi Israel William kupandishwa kizimbani akikabiliwa na mashtaka ya kuchapisha na kusambaza taarifa kwenye mtandao kuwa wafanyakazi wa mamlaka ya mawasiliano nchini wameingiliwa kinyume cha maumbile. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Habari Leo. Jambo Leo ukurasa wa mbele lenyewe limeandika Membe amvaa Lowassa asema hana uwezo wa kuongoza, amwagia sifa Zitto Kabwe na Dr. Slaa. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa tatu.